Tuko ndani ndani uswahilini kabisa, story kali toka Bongo5 na Abra 255 TZ, unyama ni mwingi. Niko na kumwita Mfaume. Aya jamani, inakuwaje?
Vipi mwamba? Kama kaa.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Hivi Mfaume, wewe uoga unapendelea nini sana kwenye maisha yako?
Mimi nachopendelea, mimi napenda sana maisha mazuri tu, kuishi fresh.
Na maisha mazuri ni maisha namna gani hayo?
Namna gani? Kula kwa wakati, kulala kwa wakati.
Ehe. Na unaamini okay.
Na kufanya vitu vyangu kwa wakati.
Na unaamini yote kwa yote Mama Amina anawezesha hilo?
No, mimi mwenyewe si mwenyewe najiweza. Mimi sio mnyonge.
Kuna kitu kimoja ni wewe sio nini eti?
Ukiachana tu na mama. Ukiachana na Mama Amina ni mimi mwenyewe.
Wewe sio mnyonge.
Ukiachana mimi mwenyewe sio mnyonge.
Okay. Hivi Mfaume, really tu kuachana yote hayo. Hivi wewe umebezi sana kwenye nini? Kwenye income yako inatokana na nini?
Kwa kama
Yaani kipato, maokoto
kipato. Nafanya mishe zangu.
Za namna gani?
Biashara tu na maduka.
Okay. Mfaume, mara ya kwanza na kuona nilijiuliza mambo mengi sana. Lakini mimi najua Watanzania wanaotazama hapa wanajiuliza maswali mengi, lakini pia wanataka majibu kwamba ni nini ambacho kilikuvutia kwa Mama Amina. Tuanzie hapo.
Mama Amina last me yani niseme alinipenda mimi. Alinipenda kutokana na mimi yani maisha yangu. Unaona bwana. Ukiona mimi nimeenda pale studio pale, zana nikamchukua tukaenda sehemu tukaenda kutembea. Na ninapotembea mimi yani kwa washikaji tu. Sasa naye kutoka kulizika kupenda wale rafiki zangu. Sasa time namuacha hapa anaweza akapiga story na sete noma na nini. Kama hivi.
Bwana wewe.
Yeye anapenda sana wauni Mama Amina.
Lakini kuna watu wanasema labda pengine labda Mama Amina labda ni mdogo na nini, labda ukimwangalia labda inaendana na hayo maneno yanayoelezwa kwenye mitandao ya kijamii.
Mama Amina kwa umri au kiumri mkubwa.
Kiumri. Kama ngapi hivi ukadiria?
Miaka 19, mdogo.
Bwana bwana. Kwa sasa hivi mnaishi pamoja, pika pakua.
Pika pakua tunaishi wote.
Mama Amina anakupikia wewe.
Ananipikia.
Msoso wa nguvu. Jamani. Makubwa. Mama Amina anapenda kupika nini sasa mkiwa nyumbani magetoni huko?
Makubwa sana.
Magetoni.
Wali nyama, nyama ya kuku.
Anapika Mama Amina anapika nyama ya kuku
Anapika wali nyama ya kuku.
na vinanukia kabisa.
Vinanukia kabisa.
Ah! Hii ni nzito jamani. Mama Amina anapika wali kuku jamani, Mfaume.
Wali kuku anapika. Anapika serious.
Hivi Mama Amina akikasirikaga ni mtu wa namna gani, lakini pia akiwa na furaha pia huwa ni mtu wa namna gani? Na vingine vya ziada.
Mama Amina bwana, bwana. Ni mtu anasopenda makuzi sana. Makuzi anapenda ya kutania. Kama ana muda na wewe basi anaweza kumharibia hata siku yani. Anaweza mkagombana hapo mkapigana hapo. Yaani kwa kitu ni kikubwa ni asichokipenda wanawake.
Okay.
Na anachokipenda yeye chips kuku, mayai na ubwabwa. Ubwabwa anaupika mwenyewe.
Yeye Mama Amina.
Mama Amina.
Na alimfundisha nani huko nyumbani kwao?
Nyumbani kwao katoka sana anajua kupika. Si msichana yule.
Okay. So familia ya Mama Amina inakutambua, lakini pia familia yako imempitisha Mama Amina kwenye lebo muweze kuishi pamoja, pika pakua.
Nanitambua, so kwao so nyumbani wanamjua wewe.
Kwa umemlipia mahari Mama Amina wewe?
Mali bado, mali kasema tarehe 20 mwezi wa 12.
Ndio mnafanya ndoa?
Tuna jambo letu. Tuna jambo letu mwezi wa 12.
Tarehe 20? Bwana bwana. Itakuwa ni sherehe namna gani hiyo ukiangalia kwa haraka haraka?
Sherehe kubwa.
Okay. Labda kuna watu wanamwangalia Mama Amina the way alivyo, labda pengine wanafafanua mambo mengi, na ukikuangalia na wewe the way ulivyo, mfaume kama mfaume, una waka waka. Kuna ambao wanadai labda pengine labda hayuko labda sawa na nini mitikasi yake na vitu kama hivyo. Una nini cha kuambia watu design?
Watu wanaosema hivyo, Mama Amina yupo sawa lakini sio kusema sawa kivile. Sema kwa namna moja anasema yupo sawa. Muda tunaokaa naye sisi hapa naweza kusema yupo sawa. Kwa kuna muda anaweza akawa yupo sawa. Yaani kuna muda ni kama kuna vitu tu ni tuseme ni kiufupi ni yupo sawa ni kivile yani.
Kwa hiyo ina maana Mama Amina tokea aanze mahusiano, wewe ndio umezindua mahusiano au kuna mtu alishakuaga hapo nyuma before?
Alikuwepo nyuma.
Mwamba mmoja.
Alikuwepo mwamba mmoja.
Nani huyo sasa? Alikuwa nani?
Kuna DJ mmoja anaitwa DJ Van Quiz.
DJ Van Quiz.
Van Quiz.
Ni wapi huyo?
Yupo pale pale kwenye kulo.
Pacheco Midundo Future Brand.
Ndo alikuwa mtu wake wa kwanza kabisa.
Huyo ndio mtu wake wa kwanza.
Akamtoa kwenye lebo.
Akamtoa kwenye lebo, twende mfaume.
Wewe ukakamata mama, jamani jamani. Pazito hapa. Kwa hakuna ugomvi lakini.
Hakuna ugomvi.
Amani amani.
Amani imetawala.
Mahaba jamani.
Yametawala.
Okay?
Namshukuru Mungu.
So mkakati ukoje? Nataka kufahamu kwamba Mama Amina akikasirika anakuwa ni mtu wa namna gani, lakini pia ni vitu gani ambavyo huvipendi kutoka kwake kuanzia Mama Amina yeye.
Mama Amina hamna kitu nisichokipenda. Vyote navipenda. Ndio maana nimeishi naye. Ndio maana naishi naye.
Mama Amina. Mahaba.
Mahaba yametawala.
Okay, labda ile clip ambayo Mama Amina alimsogelea Diamond Platinumz ilikuwa ni katika kampeni za CCM ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa pale kwa jambo kubwa kabisa. Ilikukata kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ilionekana kama shobo fulani hivi ya nguvu. Simba la masimba.
Hakuna kunikata. Wala hajanikata, nimesema kama imemuongezea ukubwa. Sawa, kuna watu wanasema uchao nini, lakini imemuongezea ukubwa tofauti na Mama Amina alikuwa anamsemea kipindi kile. Tofauti na sasa anavyomuongelea.
Okay.